Wakiongea katika hospitali ya wilaya ya Kiteto, baadhi ya majeruhi hao 8 wameeleza kilichotokea, huku mtu mwingine akidaiwa kupoteza maisha kwa tukio hilo.
Kulala mpaka saa 8 za usiku, tuko usingizini, tukasikia mafimbo yanalia, tukajua labda ni majirani zetu, tukasema acheni utani nyinyi. Kumbe Wamasai wamekuja wameshazunguka eneo ambayo sisi ambayo tumelala na kuanza kututoa huko na kuanza kutupiga marungu na mapanga.
Piga marungu na kukatakata mapanga. Na wenzetu wengine wakakimbia na mimi mwenyewe nikakimbia.
Nao baadhi ya mashuhuda wa tukio hili wamezungumzia sakata hili, huku wakieleza mkasa mzima wa tukio hilo.
Wakawa wametuvamia usiku wa manane saa 8 usiku, basi wakawa wameanza kutupiga tu, ila sisi hatujajua kwamba chanzo cha kupigwa ni nini.
Na wewe ulikuwepo?
Ndio.
Aha. Na unaofahamu hao waliopiga?
Tu waliotupiga hatuwajui, ila ni Wamasai.
Mwenzetu mmoja anaitwa John alikuta akapigwa hapo hapo na hakufa. Alikufa baada ya kuwa ameletwa hapa, lakini hali yake ilikuwa mbaya kiasi kwamba ilikuwa dalili ya kufa.
Mwenyekiti wa kamati ya usalama Kiteto na mkuu wa wilaya ya Kiteto Mbarak Batenga anaelezea tukio hilo, huku akionya wananchi kujichukulia sheria mkononi sambamba na wale wanaovamia maeneo kwa kigezo cha kufanya shughuli za kilimo.
Hili eneo kwa linavyofahamika ni eneo ambalo si la kilimo, lakini kuna mtu kutoka alikotoka. Taarifa mimi nilizonazo, mwenye eneo hili ametokea Dar es Salaam, akaja akachukua eneo huku, ama ameuziwa ama kavamia, lakini anatokea Dar es Salaam, na kwa bahati mbaya sana ni mtumishi wa umma ambaye anafahamu taratibu, angeweza kufuata taratibu na kupata eneo ambalo liko salama zaidi. Lakini tunao watu wanatoka nje ya wilaya wanakuja huku, aidha kwa kudanganywa au na wao kwa kuingia kwa kificho, wanakamata maeneo na watuletea migogoro kama ilivyotokea kwa katika huyu. Labda mimi niseme kwa kuwa hili limeshatokea, huyu bwana sisi tunamtafuta, tunamsaka na tutampata, na yeye itabidi tumchukulie hatua, kwa sababu pale alipo sio eneo la kilimo, na kwa lugha nyingine ameingia kwa jinai na kusababisha haya matatizo. Mimi nishukuru kwamba hata hawa majeruhi walioko sasa hivi wanaendelea vizuri, lakini nitoe masikitiko yangu kwamba kuna mmoja amepoteza maisha. Kama watu wangefuata sheria na taratibu, tusingeweza hata kufika huko. Wanaotufikisha hapa ni wale ambao wanatokea hata nje ya wilaya huko na kuja huku kuchukua maeneo kinyemela, aidha kupitia viongozi ama kupitia wananchi wengine ambao wanakuwa ni matapeli wa masuala ya ardhi.
Kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.